Dira ya Uchumi kwa ustawi wa watu na taifa.
Ili kutimiza malengo serikali iliyojiwekea, kuna jitihada mbalimbali ambazo serikali imekuwa ikiweka bayana, ni katika upande wa uchumi, lakini pia maendeleo ya mtu mmoja mmoja, na yote haya yanafanyika katika sekta mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Mtazamaji, hii ni Dira ya Uchumi, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumatatu saa 12 kamili jioni, na huwa tunakuwa na wageni mbalimbali kulingana na mada iliyopo mezani, lengo likiwa ni kujadili kwa kina randama mbalimbali zinazohusu uchumi kwa ujumla wake, lakini pia maendeleo ya watu na taifa. Leo hii tumebahatika kuwa na msemaji mkuu wa serikali ambaye pia ni mkurugenzi idara ya habari Maelezo, Gerson Msigwa. Leo hii hasa mada iliyopo mezani ni mwelekeo wa utekelezaji wa baadhi ya afua za serikali ndani ya miaka miwili ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika uwekezaji na lakini pia masuala mazima ya usimamizi na utekelezaji wake katika sekta mbalimbali. Na kukaribisha tena, karibu tuwe sote kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa niaba ya wote tuliokuandalia Dira ya Uchumi kwa siku ya leo, mimi ni Margaret Itala. Karibu sana ndugu Gerson Msigwa.
Asante sana Margaret.
Habari ya habari Maelezo.
Idara ya habari Maelezo, mambo mazuri.
Tunapishana pishana.
Pole.
Mambo yanaendaje?
Mambo ni mengi kukimbizana huku. Mambo yanakwenda vizuri, tunashukuru Mungu. Kutoka idara ya habari Maelezo na ofisi ya msemaji mkuu wa serikali, sisi jukumu letu kubwa ni kuhakikisha taarifa ambazo wananchi wanastahili kuzipata kutoka serikalini wanazipata na wanazipata vizuri na kwa usahihi. Ndio jukumu letu na tunaendelea nalo vizuri.
Naam, kiongozi, katika utekelezaji wa sera mbalimbali za serikali, sisi wadadisi tunasema hatuangalii tulipoangukia. Tunaangalia tumetoka wapi, lakini pia tunaangalia kule ambako tunaelekea. Lile swala la Uviko 19 na yale yote ambayo yalikuwa ni mapungufu yaliyotusababisha tuwe mahali fulani ambapo tumeonekana kwamba tumeanguka katika upande wa uchumi, lakini maendeleo ya watu na taifa hili. Kwa wewe, kwa mtazamo wako sasa, jinsi unavyoona sasa usimamizi na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimkakati, dalili za kumheshimisha Mheshimiwa Rais, kumtoa kimasomaso, hilo unalizungumziaje?
Kwanza kwa swali lako la Uviko, kwanza kwa kweli ni jambo kubwa la kujivunia sana sisi wa Tanzania, kwamba maamuzi yaliyofanywa na serikali yetu, misimamo ya viongozi wetu na hatua walizozichukua zimetusaidia kupunguza madhara ya Uviko 19 kama ambavyo ikilinganishwa na ilivyotokea kwenye nchi zingine. Kama utakumbuka, baada ya mlipuko wa ugonjwa huu miaka ile 2019 na 20, nchi yetu iliamua kuchukua msimamo wa kutofanya lockdown, kufungia watu ndani, kwamba tutachukua tahadhari zote za Uviko, lakini hatutasimamisha shughuli za uzalishaji, hatutazuia watu kutoka nje ya majumbani mwao, lakini tutahakikisha taratibu zote za kuwakinga watu tunazizingatia, na ndicho tulichokifanya. Lakini hata baada ya madhara makubwa yaliyotokea duniani na dunia baadaye ikatengeneza dirisha la kunufaika na msaada kwa nchi ambazo zimepata madhara makubwa ya Uviko, bado nchi yetu ilikwenda kufanya uamuzi wa busara kwenda kuziomba fedha kutoka shirika la fedha duniani IMF, ambako tulipata kama shilingi trilioni 1.3, na fedha zile zikaelekezwa kwenye maeneo mahususi ambayo yanatusaidia kukabiliana na Uviko 19, lakini pia yanatusaidia kuimarisha huduma zetu. Tumetumia fedha hizo kwenda kujenga vyumba vya madarasa, tumekwenda kujenga zahanati, tumejenga vituo vya afya, tumenunua vifaa tiba, tumejenga barabara kwenye maeneo ya hifadhi, tumekwenda kuimarisha miradi ya maji. Leo Watanzania wanapata maji na vitu vingine vingi ambavyo tumevifanya kupitia fedha zile. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba tofauti na maeneo mengine ambako watu walikwenda kuzitumia kununua vitakasa mikono, kununua barakoa na vitu vingine ambavyo pengine sasa hivi havipo tena, sisi hata baada ya zile fedha tumebakiwa na madarasa, tumetengeneza barabara zetu kwenye maeneo ya utalii ambako watalii wanakwenda, lakini pia tumenunua vifaa tiba, tumejenga vituo vya afya, tumenunua dawa na vitu vingine vingi ambavyo vinaendelea kuwasaidia Watanzania. Kwa hiyo ni janga baya ambalo limetikisa uchumi, limeharibu uchumi wa dunia nzima. Nchi yetu tuliporomoka uchumi wetu Kutoka ukuaji wa kama 7% hivi tukaporomoka tukaenda mpaka chini ya 5%, tukaenda mpaka 4% huko na kitu mpaka karibu, yani ilikuwa ni hali ngumu, lakini ziko nchi ambazo uchumi wao ulikwenda hasi kabisa. Lakini sisi hatukwenda hasi, na sasa tunashukuru Mungu uchumi wetu umeanza kupanda. Hatua kubwa ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zimetunusuru kweli kweli. Hivi ninavyozungumza nawe, uchumi wetu kwa mwezi uliopita ulikuwa unakuwa kwa wastani wa 4.9%. Matarajio yetu ni kwamba mwaka huu 2003 tunaweza tukapanda mpaka tukafika 5.2%,
Naona jana Mheshimiwa Rais ameongea kwamba anatarajia ufike 10%.
na tutafika inshallah, kwa sababu kwa hatua hizi ambazo anazichukua, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameamua nchi yetu itilie mkazo uchumi jumuishi, lakini uchumi unaoendeshwa na sekta binafsi. Duniani kote uchumi unaendeshwa na sekta binafsi. Kwenye sekta binafsi ndio kwenye pesa. Sasa Mheshimiwa Rais kwa kujielekeza huko, kuna tafsiri ya mambo mawili. Moja, anakwenda kuvutia mitaji mingi kwenye nchi yetu. Kwa hiyo gharama kubwa ambazo serikali ilikuwa inazibeba kwenye kutoa huduma na kutekeleza miradi mbalimbali zinakwenda kufanywa na sekta binafsi. Fedha ambayo serikali inakusanya hii itajikita kwenye kutoa huduma zile ambazo hazifanywi na sekta binafsi. Kwa hiyo tutajikuta sasa tunapata faida mara mbili. Kwanza, uchumi wetu utakuwa kwa kasi kubwa sana. Lakini pili, tutavutia mitaji mingi, tutaongeza ajira. Nafahamu kwenye ilani kuna ahadi ya kuzalisha ajira milioni 8 ifikapo mwaka 2025. Sasa hii ni kazi kubwa na itafanywa hii hasa kupitia sekta binafsi, na ni mwelekeo ambao Mheshimiwa Rais anautekeleza kwa kiasi kikubwa na tunampongeza. Kwa miaka hii miwili tu ya uongozi wake tumeona matokeo makubwa ya mitaji. Kampuni kubwa, wawekezaji wengi kutoka nje ya nchi wanakuja nchini kwetu kuja kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali, na kwa kweli mwanga ni mzuri sana.
Tunasherekea miaka miwili ya Mheshimiwa Rais kuwepo madarakani, lakini pia ukweli ni upi katika suala la ukuaji wa gharama upande wa usafirishaji, usambazaji wa bidhaa na gharama za maisha kwa ujumla?
Ni kweli kama nilivyosema, baada ya kutokea kwa uviko 19 na baadaye ikaja hiyo vita ya Ukraine, kilichotokea ni hiki. Maanake nataka hapa kidogo Watanzania watuelewe. Kilichotokea ni hiki. Uviko 19 kwenye nchi za wenzetu, na ndio maana Watanzania inakuwa ngumu kuelewa, kwa sababu hapa si hatukufunga, viwanda havikufungwa. Kwa hiyo watu wanadhani ilivyokuwa hapa Tanzania ndivyo ilivyokuwa kwenye nchi nyingine. Hapana. Kilichotokea baada ya uviko 19, nchi nyingi viwanda viliacha kuzalisha, na vile vilivyokuwa vinazalisha vilipunguza sana kwa sababu ya kuchukua tahadhari ya kusambaa kwa uviko 19. Matokeo yake ni nini? Kwanza, bidhaa ziliadimika. Pili, zilizokuwa zinatengenezwa kwa sababu ya kutekeleza zile afua za kukabiliana na uviko 19 zilikuwa zinatengenezwa kwa gharama kubwa. Lakini kingine kikubwa zaidi, gharama za usafirishaji. Kampuni nyingi za meli zilipaki. Gharama za usafirishaji wa bidhaa zimepanda mpaka kufika hata mara 10. Kwa hiyo haya yote yamekwenda kwenye gharama za bidhaa. Kwa hiyo bidhaa ambayo gharama zake za uzalishaji tuseme zilikuwa shilingi 10, kutokana na uviko zimekwenda mpaka shilingi 100, mpaka shilingi 200. Sasa ikishafika hapo, kwa namna yoyote hii bidhaa ikija kwako mwananchi itapanda bei sana. Na hata zile bidhaa ambazo tunazizalisha hapa hapa nchini, lakini zinategemea inputs, zinategemea malighafi kutoka nje ya nchi. Kwa sababu zile malighafi zinakuja kwa gharama kubwa, kwa namna yoyote, maanake watu wanasema, Msigwa wewe kila siku kazi yako unasema ni bidhaa za nje, lakini mbona hata sembe imepanda bei? Sembe inazalishwa kwa mbolea, mbolea hatuzalishi Tanzania, mbolea inatoka nje ya nchi, bei ya mbolea imepanda. Na tumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, katika bajeti ya mwaka huu ameamua kutoa shilingi bilioni 150 kwa ajili ya kwenda kupunguza gharama ya mbolea ili uzalishaji wa mazao ya chakula yakiwemo mahindi, mchele na bidhaa nyingine visiwe na bei kubwa, kwa sababu mkulima akishazalisha mahindi yake kwa mfuko wa mbolea wa shilingi 150,000 badala ya shilingi 70,000 hizi za ruzuku, kwa namna yoyote gharama yake ya mahindi ya unga itakuwa kubwa. Na mahindi ambayo tunakula leo ni yale ambayo yalizalishwa wakati wakulima wananunua mbolea mfuko mmoja shilingi 150,000. Haya ya ruzuku ya safari hii ambayo mfuko mmoja wananunua kwa shilingi 70,000, mahindi yake bado yapo shambani.
Turudi katika vipaumbele vile ambavyo serikali ilikuwa imejiwekea. Ndani ya miaka hii miwili, unadhani tumefaulu kwa kiasi gani mpaka?
Tumefaulu sana. Kwa mfano kwenye sekta ya ujenzi, ni eneo ambalo serikali katika miaka hii imewekeza fedha nyingi.
Tunayo miradi mikubwa tunayotekeleza na inatumia fedha nyingi. Tunajenga bwawa la umeme kwenye mto Rufiji, bwawa la Nyerere. Lile bwawa sasa hivi limeshafika zaidi ya 80% ya utekelezaji wake na linakwenda vizuri. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameendelea kutoa fedha kwa ajili ya kuhakikisha mradi huu unakwenda na unakwenda. Matarajio yetu ni kwamba ifikapo Juni mwakani, tena wanatuambia TANESCO inawezekana Januari hapo wakaanza kuzalisha umeme kidogo kidogo, maanake zile mashine zimepangwa, kwa hiyo hawawezi kuziwasha zote kwa mara moja, wataanza moja moja. Huenda kuanzia Januari mwakani wakaanza kuwasha moja baada ya nyingine. Sasa hivi wote mnajua tuko kwenye ujazaji wa bwawa, tumeshafika zaidi ya mita 135 juu ya usawa wa bahari, tuko 136 hivi. Koja bwawa lile linaendelea kupanda, likifika 163 wataalamu wanatuambia tunaweza tukaanza kuzalisha umeme. Huo ni mradi mmoja mkubwa, tunakwenda kutumia pale shilingi trilioni 6.5. Lakini tunatekeleza mradi mwingine mkubwa wa ujenzi wa reli. Serikali hii ya awamu ya sita ilikuta ujenzi wa reli unafanywa kwenye vipande viwili na vilikuwa vijakamilika: Dar es Salaam Morogoro, Morogoro Makutupora. Lakini kwanza hivi vipande viwili ni karibu vinamalizika, kwa sababu hii Dar es Salaam Morogoro iko zaidi ya 98%, ile Makutupora iko zaidi ya 92%, 93%. Lakini pia serikali hii ya awamu ya sita imeanzisha vipande vingine vitatu. Tunajenga kutoka Isaka kwenda Mwanza, tuko zaidi ya 25%. Tunajenga kutoka Makutupora ile ya Singida ile kwenda mpaka Tabora, tunaitafuta saizi kama 1% hivi. Lakini pia tunajenga kutoka Tabora, tumesaini karibuni, mkandarasi anajiandaa kuanza kujenga kutoka Tabora kwenda mpaka Isaka. Lakini pia tunataka kujenga kutoka Tabora kwenda Kigoma. Kwa hiyo hizi kazi zote tayari zinaendelea kufanyika, na Mheshimiwa Rais ameshasema lazima tukamilishe huu mradi kwa sababu nchi yetu inawekeza fedha nyingi. Kwenye awamu hii ya kwanza inayotoka Dar es Salaam mpaka Mwanza tunakwenda kutumia takriban shilingi trilioni 16. Lakini tukimaliza na awamu ya pili ni takriban shilingi trilioni 23. Ni uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo hatuwezi tukaacha mradi huu uko kwenye vipande vipande, na katika miaka miwili hii tumeona kasi kubwa ya ujenzi wa mradi huu mkubwa, na matarajio yetu ni kwamba huu mradi unakuja kuwa game changer ya uchumi wa Tanzania. Yaani Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anakuja kubadilisha uchumi wa nchi, kwa sababu hapa sasa tunakwenda kufanya biashara kubwa sana ya bandari yetu ya Dar es Salaam. Tutapata fedha nyingi za usafirishaji na tutafanya biashara vizuri sana na nchi ambazo hazina bahari: Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Sudani Kusini na nchi nyingine nyingi. Unajua sisi tuna nchi kama 8 hivi, lakini angalau kwa hizi nilizokutajia ndio ambazo tutapata manufaa ya moja kwa moja kupitia reli yetu. Leo hii kwa mfano, nchi pekee ya Uganda. Uganda pale pana mzigo mwingi zaidi ya tani milioni 7 kwa mwaka, lakini sisi tunapata 2% tu, kwa sababu reli yetu bado haina ufanisi. Sasa tukijenga hii reli, njia yetu ndio yenye ushindani zaidi wa kupeleka mzigo Uganda, na ndio tunategemea kunufaika zaidi na mzigo wa kutoka Uganda. Na kazi zote zinaendelea, wote mmeona tunajenga meli yetu ya Umoja pale Ziwa Victoria, ili meli zetu, mzigo wetu ikitoka Dar es Salaam inakwenda mpaka pale Mwanza, inaingia kwenye Umoja, inakwenda mpaka Port Bell Uganda, tunanufaika na mzigo wa Uganda. Lakini pia tunajenga reli yetu, twende tukaunganishe na Kigali, tukaunganishe na Burundi, twende mpaka Kongo huko. Tunajenga pale bandari Kigoma pale, tunajenga zile bandari na tutajenga meli pale ya mizigo ya kubeba tani 3,000 itakayokuwa inaweza kutupelekea mzigo Kongo. Kule tutakwenda maeneo yale ya Bukavu wapi kule Kongo, tutanufaika na mizigo ya kule, na mizigo ya kule ni mingi. Tunategemea tutapata mabadiliko makubwa sana kwenye uchumi, na kazi hii nzuri inafanywa vizuri sana katika awamu hii ya sita. Mheshimiwa Rais hili jambo kaliweka moyoni mwake.
Tugusie uchumi shirikishi. Naona ni moja kati ya vipaumbele katika ile dira ya maendeleo ya taifa ya miaka 5. Na katika hilo naona serikali imeweka mkazo hasa katika kilimo, hasa kilimo biashara. Upande wa hamasa kwa vijana upoje hasa kutoka serikalini? Nadhani inatosha.
Tunajitahidi sana kufanya hamasa, na moja kati ya mambo makubwa yaliyofanyika kwenye miaka hii miwili ni dhamira ya Mheshimiwa Rais kuamua kuwekeza vya kutosha. Nadhani haijawahi kutokea kwenye historia yetu, kuongeza bajeti ya kilimo mara 4. Tumetoka bilioni 294 mpaka kwenda zaidi ya bilioni 950, karibu trilioni 1 tunaweka kwenye kilimo. Na Mheshimiwa Rais kwenye uchumi shirikishi hapo unapozungumza na umewagusa, unawataja vijana, amekuja kupitia Wizara ya Kilimo kwa ndugu yangu Hussein Bashe, wamekuja na kitu kinaitwa Build a Better Tomorrow.
BBT, Youth Initiative for Agriculture. Yaani hii ni huu mpango umekwenda kuwalenga zaidi vijana. Tunataka vijana washiriki kwenye kilimo, na hapa pamewekwa fedha nyingi. Hivi ninavyozungumza na wewe, Mheshimiwa Rais anakwenda kuzindua mpango mkubwa wa mashamba makubwa yanaitwa block farms. Vijana waende wakalime. Tunakwenda kutoa mafunzo ya kilimo kwa vijana, walime kitaalamu. Tunakwenda kuwatengenezea mfuko wa kilimo. Mheshimiwa Rais katengeneza harambee, zimechangishwa fedha na tayari bilioni 10 zimepatikana, zinakwenda kutusaidia kuwawezesha vijana kwenda kwenye kilimo, kwenda shambani.
Hapo hapo naona jana Mheshimiwa Rais kwenye hotuba yake wakati wa uzinduzi wa ile jukwaa amezungumzia suala la kwamba vijana wameitikia sana mpaka wamefika zaidi ya 25,000 katika suala la kilimo. Mikakati ipoje? Mnaenda kuwasaidia katika utaratibu gani hasa? Maanake wameibuka wengi na wakati wengi hawajui kwamba wanaenda kufanyaje kuhusu hicho kilimo hasa.
Tunakwenda hao wote tutawafikia. Tumeanza kwanza, tunaanza kutoa mafunzo. Tuna vijana kama 812 hivi wanaanza kupata mafunzo, kwa sababu kilimo ni sayansi. Huendi kulima ovyo ovyo, na eneo hili sisi tunataka twende vizuri. Uwekezaji mkubwa unakwenda kwenye eneo hili, na vijana tungependa wakalime kilimo cha kisasa chenye tija. Hawa vijana wote tutawafikia, na hawa vijana 812 wa kwanza watapatiwa mafunzo, baadaye watapatiwa eka 10 kwa kila kijana, na watawezeshwa fedha za kuanza kazi yao ya kilimo. Na mwaka huu 2023 Tanzania tumekuja na bahati nyingine kubwa, tumepiga bingo nyingine kubwa. Tunakuwa wenyeji wa mkutano wa Afrika wa mifumo ya chakula. Utafanyika hapa Tanzania mkutano huu kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 8 ya mwezi Septemba mwaka huu 2023. Mheshimiwa Rais amezindua jukwaa hili kubwa, na kwenye jukwaa hili sasa tunakwenda kujadiliana tunakwendaje kuifanya Tanzania kuilisha Afrika, lakini pia kulisha dunia kutoka Afrika. Tanzania tuna eneo linalofaa kwa kilimo la hekta zaidi ya milioni 44. Tunazotumia ni chini ya hekta milioni 10. Tuna eneo linalofaa kwa umwagiliaji zaidi ya hekta milioni 29. Tunataka tulete mapinduzi makubwa kwenye eneo hili, na hata bajeti hii kubwa iliyopo mwaka huu imejilenga kwenye maeneo hayo. Kwanza kuleta mapinduzi ya kilimo kwa kubadili utamaduni wetu, tuende sasa kwenye kilimo cha umwagiliaji. Mkulima yule ambaye anasubiri mpaka mvua inyeshe, na sasa hivi kwa ajili ya athari za mabadiliko ya tabia nchi kwenye baadhi ya maeneo hayapati mvua, sasa aweze kulima kwa kilimo cha umwagiliaji. Atavuna mara mbili, mara tatu, mara nne. Tuna uwezo sisi Tanzania kutoka hapa. Dadangu Zuhura Yunus jana anasema anapenda kula mchele, anapenda kula wali. Tunataka tuzalishe mchele wa kutosha kutoka Tanzania. Uwezo huo tunao. Kwa hiyo tunakwenda kufanya hayo, tunakwenda kufanya kilimo cha umwagiliaji, tunakwenda kufanya utafiti mkubwa katika serikali hii. Mheshimiwa Rais ameongeza fedha za utafiti kutoka bilioni 15 mpaka zaidi ya bilioni 70. Taasisi zetu za kilimo zifanye utafiti, wakulima wetu watumie mbegu bora za mazao ili tuweze kupata tija. Lakini tunakwenda kukomesha matatizo yetu yale ya baadhi ya bidhaa za kilimo ambazo tumekuwa tukiagiza kutoka nje ya nchi na tunatumia fedha nyingi. Tuna upungufu sisi hapa wa sukari. Nchi yetu, Mheshimiwa Rais amewashirikisha sekta binafsi waongeze uzalishaji. Tunataka viwanda vyetu hivi mpaka kufika mwaka 2025 viwe na uwezo wa kuzalisha zaidi ya tani 600,000. Mahitaji yetu ni kama tani 420,000 hivi. Sasa hivi tuna upungufu kama wa tani 30,000 hivi kila mwaka. Ndio gap sugar hiyo ambayo tunaingiza kutoka nje. Lakini viwanda vyetu vimetuhakikishia hili jambo hadi kufika mwakani litakuwa limekwisha, hiyo gap sugar itakuwa imekwisha, lakini kufika 2025 tutakuwa tunaitafuta tani 700,000.
Lakini hapo hapo tumekuwa tukiona nia ya dhati kabisa ya viongozi wakuu wa serikali hii ya Tanzania.
Ndio.
Waliopita wamekuja na sera mbalimbali ikiwepo kilimo kwanza na vitu kama hivyo.
Ndio.
Unadhani Mheshimiwa Rais ataweza kufanikiwa hili kwa sababu tujaribu kuangalia kwanza suala la pembejeo za kilimo. Juzi imekuja kashfa moja kubwa tu. Michanga ipo kwenye magunia na vitu kama hivyo.
Kuna namna ambavyo serikali ambayo imekuja, kwa sababu hii sera ni kubwa na inaonekana kuwa na matumaini makubwa sana. Usimamizi utakuwaje hasa?
Ni kweli kuna changamoto ya uadilifu, na hili ni wazungu wanasema is very unfortunate. Unajua serikali inapokuwa imeweka nia njema ya namna hii, wapo waadilifu watakuwemo na mbu nao watakuja, wale ambao kazi yao wao ni kufikiria namna ya kula. Hao tutakabiliana, hawa ni wahalifu kama wahalifu wengine. Tutakabiliana nao, na bahati nzuri sheria zipo, watachukuliwa hatua, watafikishwa kwenye vyombo vya kisheria. Ndio unamuona Mheshimiwa Bashe kaenda Njombe kule, kaenda maeneo mbalimbali, wale wote waliokutwa na hilo tatizo wako mikononi mwa sheria na sheria itachukua mkondo wake. Lakini tunacho chombo hapa, tuna mamlaka ya udhibiti wa mbolea kwa mfano TFRA. Wale kazi yao ni kupima na kufuatilia. Yule ambaye anatuletea mbolea ambayo ni kanyaboya, tukimbaini tunachukua hatua za kisheria, na hutafichama, kwa sababu wakulima watakapotia mbolea isifanye kazi, tuna record. Kwa mfano kwenye mbolea safari hii, moja kati ya mambo makubwa yamefanywa na Wizara ya Kilimo, inasambazwa kwa kutumia mifumo. Kwa hiyo mbolea ikiingia, tunajua Margaret kaleta mbolea, na mbolea aliyoleta Margaret kapeleka kwa Msigwa, kapeleka kwa fulani, kapeleka kwa fulani. Kwa hiyo we can trace, tunaweza kujua mkulima kule. Tukiona ile mbolea haikufanya kazi, tukipeleka wataalamu kule wakaenda kupima. Sasa hivi tuna vifaa vya kupima udongo, ardhi, vimepelekwa kila mkoa, vipo kila mahali tumepeleka. Wakienda wakipima na wakabaini kwamba mbolea ile ilikuwa feki, haikufanya kazi, tutakutrace Margaret, tutakupata.
Lakini uwezo umekuwa ni mkubwa sana na kumekuwa kukitumika mbinu mbalimbali ili kuweza kufanikisha lengo hasa la serikali. Unadhani kwa nini hawaogopi?
Ni tabia, ni huruka tu ya watu wote duniani. Waadilifu wapo, lakini na wahuni wapo. Wapigaji lazima wanakuwepo, lakini dawa ya wapigaji ni kukabiliana nao. Sheria, kutengeneza mifumo mizuri ya kuwabaini. Ndio kama hivi kwa mfano kwenye usambazaji wa mbolea tumetengeneza mfumo maalum wa usambazaji wa mbolea ambao mwagizaji, msambazaji tunamjua na tunaweza kumfuatilia.
Lakini mpaka sasa bado wanaendelea na kazi.
Tuliwakamata, tumewasimamisha, tumefungia na maghala yao na watalipa gharama waliosababisha kwa wakulima. Kwenye hilo fedha ya serikali hailiwi kijinga. Hailiwi kijinga. Na nitumie kipindi chako kuambia wasambazaji wa pembejeo za kilimo, Mheshimiwa Rais ameamua kuwekeza kwenye kilimo kwa sababu anajua asilimia zaidi ya 60 ya Watanzania wanategemea kilimo. Kwa hivyo mtu asijidanganye kwamba anaweza akatumia dirisha hili kujinufaisha. Utapatikana. Kwa namna tulivyojipanga kupitia sekta ya kilimo, hatuwezi kupeleka karibu trilioni 1 kwenye bajeti ya nchi tunaelekeza kwenye kilimo, halafu tukaacha watu wachache wanacheza na fedha za Watanzania. Hicho kitu hatuwezi kukiruhusu na wote watakamatwa. Tumeshaanza na hao ambao tumeshawabaini kwenye maeneo ambako wote mmemsikia Mheshimiwa Waziri wa Kilimo amewatangaza, na tutawapata na wengine tutakwenda kwenye viuatilifu na kwenye kuna vurugu zake, tumeweka mifumo, tutawafuatilia, tutawapata. Hilo halina mjadala.
Katika hali ya maisha ilivyo sasa, tunarudi hapo. Hali ya maisha ni kama vile unavyofahamu, ni ngumu, hasa watu wanajaribu kupambana na unaona bei za mafuta mengine inapanda inashuka, kunakuwa kuna fluctuation hapo. Kuna mpango gani wa serikali wa muda mfupi, wa muda wa kati na ule wa muda mrefu katika suala la kurekebisha hali ya maisha ikawa angalau ina unafuu?
Sasa hatua ziko nyingi ambazo tunazifanya. Kwa mfano hili la mafuta ulilolisema, wote mtakuwa mashahidi kwenye baada ya hali kuwa ngumu sana bei za mafuta, manake Mheshimiwa Rais kama asingechukua ile hatua ya kutoa bilioni 10 kila mwezi, bilioni 100 kila mwezi kwa ajili ya kupoza bei ya mafuta, hii bei ya mafuta ingeweza kufika lita moja hata shilingi 7,000. Manake ilikuwa inapanda kweli kweli. Lakini cha kwanza akaweka hiyo ruzuku ikapoza ile bei ya mafuta. Lakini cha pili tukauangalia mfumo mzima wa uagizaji wa mafuta. Tumeangalia vile vitu vyote ambavyo vilikuwa vinaleta tatizo, vinasababisha kuongezeka kwa bei, tumeviondoa ili bei zisipande sana, na kwa kweli wote mmeona bei zimeendelea kuwa stable, na tunatarajia pengine katika siku zijazo bei za mafuta zitaendelea kushuka zaidi, kwa sababu mafuta yakipanda bei, bidhaa nyingi zinapanda bei kwa sababu ya kupanda kwa gharama za usafirishaji.
Tugusie shirika la ndege la ATCL Air Tanzania. Kumekuwa na tetesi kwamba shirika hilo limekuwa limedumaa, kwa maana ya kwamba kutofanya kazi na uongozi wake kuthibitisha hilo. Nini tatizo?
Sidhani kama uongozi unasema limedumaa, halijadumaa. Na ni vizuri Watanzania wakajiuliza, hivi leo kama sio ATCL tungekuwa tunasafiri vipi?
Maana leo kama tuna shirika la ndege linatuwezesha Watanzania kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni ATCL peke yake. Zingine ni ndege ndogo ndogo ambazo watu wawili, watano, 10, hivyo zile ndogo ndogo. Lakini shirika la uhakika leo mtu ulioko Dar es Salaam unaweza kwenda Dodoma, unaweza kwenda Mwanza, unaweza kwenda Mbeya, unaweza kwenda Bukoba, unaweza kwenda popote pale. Shirika letu la ATCL linafanya kazi kubwa. Iko kampuni ya Precision na wanafanya kazi. Nchi yetu inakaribisha wawekezaji mbalimbali waje wawekeze kwenye eneo hili. Lakini nikuhakikishie changamoto zipo kama ilivyo kwenye mashirika yote duniani zipo. Tumepata changamoto kidogo kwenye ndege zetu za Airbus, zina matatizo ya engine na serikali inaendelea kufanyia kazi swala hilo na watu waliotuuzia zile ndege kwa mujibu wa mikataba. Tutachukua hatua kwa mujibu wa mikataba. Lakini zile ndege zetu Bombardier, tuna shirika letu na ndege 11. Zile ndege zetu za Bombardier zinaendelea kufanya kazi. Mimi mwenyewe niko Dar es Salaam, nimekuja kwa Bombardier kutoka Dodoma. Shirika letu linafanya safari 3 kwa siku kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam. Na linaendelea kufanya kazi kwenye maeneo. Shirika letu limetoa mchango mkubwa sana kwenye kukuza utalii, kwa sababu kwenye biashara hii ya ndege, na mimi ningependa sana Watanzania wajielimishe. Biashara hii, makampuni ya ndege duniani, faida yake wakati mwingine ni ngumu sana kuipata kwenye tiketi. Ile tiketi kwamba sasa Margaret kasafiri kutoka Dar es Salaam kaenda Mwanza, ni ngumu sana wakati mwingine kuipata. Lakini kuna kitu tunasema multiplier effect, unaangalia mchango wake kwenye uchumi. Shirika letu la ndege leo hii limerahisisha watalii kwenda kwenye maeneo yetu mbalimbali ya utalii. Shirika letu la ndege limewawezesha wafanyabiashara kufanya movement kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa urahisi.
Tunapata hasara, tunapata faida.
Shirika letu linafanya kazi vizuri. Hesabu zetu za CAG ni kitu kingine na kina mjadala wake, na ndio maana nakuelezea, nakupa maelezo haya yote ya kina. Ili tunapotaka kulipima shirika letu tulipime kwa faida pana zaidi, badala ya kuangalia hesabu zake za ATCL mmepata shilingi ngapi kutokana na kusafirisha abiria.
Kiongozi, katika suala la kufanya mchakato ya kifedha ambazo mwananchi yoyote hufanya, iwe ni kwenda benki kujiandikisha kwa ajili ya kupata account, lakini pia kutoa pesa na vitu kama hivyo, kusajili line, inahitaji kitambulisho cha taifa. Kumekuwa na kwamba mimi mwenyewe ni mmojawapo, nina namba ya NIDA lakini sina ile nakala ya ngumu ile, sina kitambulisho chenyewe sina.
Kitambulisho chenyewe.
Serikali inasema nini juu ya hili? Maana imekuwa ni muda mrefu sasa.
Ni kweli kumekuwa na changamoto kwenye uchapishaji wa vitambulisho, vitambulisho vya taifa maarufu vitambulisho vya NIDA. Kumekuwa na changamoto, ni kweli. Tumesajili Watanzania, tumesajili sio Watanzania, tumesajili watu zaidi ya milioni 23 ambao wanatakiwa kupata vitambulisho. Waliopata ni kama milioni 10 hivi na kitu, na wengine bado. Tulipata changamoto kidogo za uzalishaji wa vitambulisho, lakini jambo la faraja ni kwamba changamoto ambayo imekaa miaka mingi sana, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuanzia mwaka jana mwezi wa 10 ameanza kuitatua. Na hivi ninavyozungumza, mambo mengine siwezi kuyazungumza sana, lakini hivi ninavyozungumza ni kwamba uzalishaji wa vitambulisho umerejea tena kwa uwezo mkubwa, na tunafanya mambo mawili. Cha kwanza, tumerejesha uzalishaji wa kasi wa vitambulisho ili wale ambao hawana vitambulisho wapatiwe. Lakini la pili, tumeamua tuende mbali zaidi. Tukishavizalisha vitambulisho kwenye maeneo yetu tunayozalisha, tunavipeleka mpaka kule mawilayani ambako tuna ofisi kote za NIDA, na kule mawilayani vitambulisho vile vinatumwa kwenda kwa watendaji wa kata ili wananchi waende wakapewe vitambulisho vyao. Kwa hiyo hii inaendelea. Watanzania wengi najua wana namba, hawana vitambulisho, vitambulisho vyenu vinakuja. Kasi yetu ya uzalishaji sasa imekuwa nzuri, muda si mrefu tutalimaliza hili jambo, litakaa vizuri.
Tumefika tamati. Naomba nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Nakushukuru sana na nafikiri kipindi kingine Dira ya Uchumi kikuhitaji kwa ajili ya updates za pale ambapo tumeishia, tunaomba tukupate.
Hamna shida, wakati wote.
Na mtazamaji, tumefika tamati kwa siku ya leo. Leo hii tulikuwa tukizungumzia suala la mwelekeo wa utekelezaji wa baadhi ya afua za serikali ndani ya miaka miwili ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika uwekezaji, lakini pia usimamizi na utekelezaji wa sekta mbalimbali za maendeleo hapa nchini Kwetu Tanzania. Na tulibahatika kuwa na msemaji mkuu wa serikali, lakini pia mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo. Mtazamaji, na kuaga kwa niaba ya wote tuliokuandalia Dira ya Uchumi kwa siku ya leo, mimi ni Margaret Itala.
Dira ya Uchumi kwa ustawi wa watu na taifa.